Leo tumeshafika kwa mama Hamza na tumefika moja kwa moja kuangalia mazingira mazima ya watoto wetu wanapoishi. Basi kama tunavyoona, haya ndiyo maisha yao watoto wetu, na watoto ambao tu baadaye tunawategemea waje kuwa mawaziri, waje kuwa wasomi, waje kuwa wabunge, lakini hapa ndipo wanapolala na hapa ndiyo maisha yao kiujumla. Ndugu zangu wa Tanzania, kama mtaniuliza nasemaje, basi kwanza kabisa tufanye msaada wa haraka haraka waweze kupata uniform.
Mahitaji yao, kwa maana kwanza kabisa tuwasaidie watoto wetu katika elimu yao kiujumla.
Uniform ni muhimu sana hapa na daftari za kutosha, tupate kwa ya wani 80 na kwa ya 2 200, msomi 6, na imani kwa namna moja au nyingine itakuwa elimu wetu itakuwa bora zaidi, kwa sababu elimu yao ndio msingi wa maisha yao, na naamini kama watapata elimu bora, basi watakuja kuwa vijana bora bila kujali wapi, walipokulia wapi.
Lakini kubwa zaidi ningependa kuomba ndugu zangu wa Tanzania, kwa umoja wetu, kwa mapenzi yetu, tusaidie kwa kidogo kile tulichobarikiwa, Mwenyezi Mungu alichotubariki, tuwasaidie familia hii wapate makazi ya kuishi, kwa sababu tunasema kwamba kwa hali hii ilivyo ni hatari kiujumla, ni hatari, ni hatari kwa watoto, ni hatari kwa mama, ni hatari hata kwa makuzi yenyewe ya watoto kiujumla.
Lakini kwa wewe ndugu yangu Mtanzania ambaye umekuwa moja kwa namna moja au nyingine na mimi, basi nakusihi kwamba moja kwa moja tujitolee. Mama yetu yuko tu hapa, wanaita Mzinga. Basi muje kumtembelea mama yetu mwenye chochote kitu, sio lazima kuwa na laki milioni, hapana. Una 10,000, una 50,000, 30,000, basi njoo moja kwa moja utoe sadaka yako hapa. Lakini tatizo kubwa hapa kubwa kubwa tunaloliona ni godoro. Basi ndugu sema inakuwaje? Kwani kwa hiyo hapa kama tunaomba msaada, tuombe msaada wa kitanda na godoro, au tukipata godoro.
Hakuna kitu kizuri ama bora zaidi kama kuona mwenzako anapitia kipindi kigumu na ukaguswa kwa namna moja ama nyingine. Huyu mama tunavyomwona haombi gari, haombi nyumba nzuri, anaomba hifadhi tu ya kujistiri yeye na watoto wake. Tayari amezungukwa na giza ambalo mimi na wewe hatuwezi kulihimili, lakini yeye anapambana na watoto wanne katika nyumba ya aina kama hii. Kiukweli naomba ndugu zangu wa Tanzania tuguswe na huyu mama, tujaribu kumfanyia ihsani hata kwa kibanda tu cha chumba kimoja, basi astilike na watoto wake. Kiukweli kabisa anatuhitaji kama Watanzania wenzie. Ndugu zangu, namba za kuchangia zitawekwa hapo chini na utachangia kiasi chochote, lakini haitaishia tu kwenye kuchangia. Utapiga simu na utaelekezwa mahali alipo. Tutafurahi zaidi kama marafiki zetu, wadau zetu, wa Tanzania wenzetu, mukafika moja kwa moja kumtia moyo mama yetu, kumfariji na kumtia moyo wa subira mama yetu. Naamini kwa umoja wetu yote yanawezekana.